Okay, napenda tuwasalimiane happy Sabbath. Asante na wakaribisha kwa ajili ya ibada ya Sabato, na ningependa kushare tu kitu kidogo kuhusiana na Reformation. Jana kulikuwa ni nini kinasherehekewa duniani, especially kule Germany? Ni jana ilikuwa kuna sherehe mbili zilikuwa inaendelea. Moja ni Reformation Day, ni siku ambayo ni ya matengenezo ambayo yaliletwa na Martin Luther ama yalitokea sana sana wakati Martin Luther aliweza kupigilia zile zinaitwa 95 theses ya 95 preposition ama 95 reasons why the doctrines of the Roman Catholic Church were error. Kwa hivyo akaweza kutoa 95 thesis reasons prepositions akipiga mafundisho ya kanisa la Katoliki na akapigilia katika mlango wa Germany, kanisa la Wittenberg Germany. Kwa hivyo kukatokea Reformation. Kwa hivyo huwa ilikuwa inasherehekewa kama Reformation Day. Pia jana wapagani, ijapokuwa hii sherehe haijaendelea sana, wapagani huwa wanasherehekea Halloween Day. Halloween ni siku ambayo wanaamini ya kwamba the spirit or the ghosts zinarudi kuwa na sisi. Kwa hiyo ni spiritualism, wanaamini ya kwamba kuna fundisho la kipagani ambalo wanamaanisha kwamba wanaamini ya kwamba roho za waliokufa huwa zinarudi katika hiyo siku 35 31st October. Kwa hivyo tuelewe sasa Reformation inapigwa makanisa ya Kiprotestanti makubwa na hata serikali za dunia wanashikana wakirudi kwa Papa. Kwa hivyo wanapigana na Uprotesta na pia mafundisho ya hali ya wafu inasimamishwa dunia ya kwamba mtu akifa roho yake huwa inaweza rudi. Kwa hivyo sisi tunaitwa kuendelea na Reformation, kukataa miunganiko ama kuprotest against miunganiko ya dini na serikali ambayo itakuja kulazimisha ibada ya Jumapili ama ile inaitwa the mark of the beast, na pia tunaitwa kuprotest against the spiritualism sana sana. So ndio protest must continue, na protest haikumalizia na Luther. Hebu sikia vile Great Controversy inasema, the protest did not end with Luther as many believe. Great Controversy page 148, Great Controversy page 148 inasema hivi Dot 4.
Dot. The Reformation did not, as many suppose, end with Luther.
Matengenezo hayakuweza kama vile wengi wanadhani kumalizika kuisha na Luther ama kumalizika na Luther.
It is to be continued to the close of this world's history.
Inahitajika iendelezwe na wale ambao mpaka mwisho wa historia ya ulimwengu.
Luther had a great work to do in reflecting to others the light which God had permitted to shine upon him.
Luther alikuwa na kazi kuu ya kuweza kuwakilisha ama kudhihirisha kwa wengine nuru ambayo Mungu alikuwa ameruhusu kumwangukia ama kumwangazia.
Yet he did not receive all the light which was given to the world.
Hata hivyo, Luther hakupokea nuru yote ambayo ilikuwa ipeanwe duniani ama ipelekewe dunia.
From that time to this, new light has been continually shining upon the scriptures and new truths have been constantly unfolding.
Kutoka wakati huo mpaka wakati huu nuru mpya zimekuwa zikiendelea na kung'aa juu ya maandiko na kweli mpya zimekuwa zikijifunua. Kwa hiyo kumaanisha kwamba lazima matengenezo yafanye nini? Yaendelee. Ya. Kwa hivyo protest Kitabu ambacho tumesoma 1 Corinthians chapter 15 verse 31, Kiingereza kikasema, hebu soma Kiingereza.
I protest by your rejoicing which I have in Christ Jesus our Lord.
I protest by rejoicing that I have in Jesus Christ my Lord.
I die daily.
Kwa hiyo I die daily. Kwa hivyo protest unaanza na wewe, unaanza na wewe mwenyewe, unaanza kupigana vita na wewe mwenyewe. Ndio anasema I die daily. So Protestantism unaanza na kuprotest against yourself, unapigana na kitu kinaitwa ubinafsi, na una surrender yourself to Christ. Na the battle, the greatest battle that was ever fought ni vita ya kuchagua nani atakutawala. Steps to Christ anasema hivyo, the greatest battle ni vita ya kupigana na wewe mwenyewe.
Steps to Christ.
Steps to Christ page 6, 43.3, The Warfare. Steps to Christ.
The warfare against self is the greatest battle that was ever fought.
Vita dhidi ya ubinafsi ndio vita kubwa ambayo imewahi piganwa.
The yielding of self, surrendering all to the will of God,
Kusalimisha ubinafsi, kuachilia yote ama surrender ni kupeana yote kwa mapenzi ya Mungu,
requires a struggle,
inahitaji mapambano,
but the soul must submit to God before it can be renewed in holiness.
Lakini nafsi lazima isalimishe kwa Mungu kabla inaweza kuhuishwa katika utakatifu.
Kuhuishwa takatifu.
Kwa hivyo unasikia hata Martin Luther alianzishaje matengenezo? Ni wakati alipokuwa akipanda katika ngazi akipiga magoti, akasikia sauti inamwambia, "The just shall live by faith, mwenye haki wangu ataishi kwa imani." Hiyo sauti ya Romans chapter 1 verse 17 ikaweza kumbadilisha kabisa, maana mbeleni alikuwa ameamini ya kwamba mafundisho ya kanisa la Katoliki kwa kwamba watu wanahesabiwa haki kwa matendo. Kumbukumbu kanisa la Katoliki lilikuwa inafundisha kwamba huwa tunahesabiwa haki kwa matendo mema. Kwa hivyo sasa, kwa maana kanisa la Katoliki lilikuwa imeondokea Kristo kama msingi wake, lilikuwa imeondokea Kristo kama kichwa chake, na lilikuwa limeondokea Kristo kama mwombezi wake, the only mediator, na lilikuwa limeinua human priest, human bishops wakaitwa priests, na pia bishop wakaitwa fathers. Pia mama wa Yesu akainuliwa kama another mediator, mwombezi mwingine, na pia likaweza kubadilisha sheria za Mungu, wakafuta ya pili na ya nne, wakabadilisha Sabato kutoka Saturday mpaka Sunday, wakaleta Sunday worship, na pia likaweza kufundisha mambo ya toba, penance. Penance ni kwamba kwa toba zako mwenyewe bila neema unaweza samehewa, ndivyo unaweza kupokea wokovu. Kwa hivyo na pia kwa kutoa pesa fedha kanisani unaweza nunua msamaha. Sasa Martin Luther alipokuwa anapanda katika ngazi akipiga magoti kwa magoti, basi akasikia sauti inamwambia, "The just shall live by faith, mwenye haki wangu ataishi kwa imani." Sasa ndipo Martin Luther akainuka na kutoka hapo akaanza kufuata hiyo nuru ambayo ilimwangazia, akajua ukweli kuhusu kuhesabiwa haki kwa imani, justification by faith, ya kwamba wokovu ni zawadi ambayo Mungu ametupea ndani ya Yesu, na sehemu yetu kubwa ni kupokea Yesu kama mwokozi wa maisha, na kupokea Yesu ndio kumwamini Yesu. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina la waliozaliwa mara sio kwa mapenzi ya mwili au damu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ujumbe ule wa kuhesabiwa kwa imani ndio hata sasa unahitajika kuwa msingi wa matengenezo yote.
Ndio hata sasa hivi huwa hata na sasa tunashauriwa kwamba ujumbe ambao uliletwa na akina Jones Waggoner na A.T. Jones mwaka 1888, ujumbe wa righteousness by faith ndio msingi wa the final movement ambao tuko ndani yake sasa. The final movement ambao tuko ndani yake ilianza kuzaliwa mwaka wa 1888 baada ya Mungu kutumia akina Jones na Waggoner kuleta ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani, ambayo ilikuwa ni the revelation of the righteousness of Christ, ya kwamba Mungu ametupia zawadi ya Kristo, na sasa Kristo anapoingia ndani yetu, Roho Mtakatifu anaweka tabia ya Kristo ndani yetu ambayo ni tabia ya obedience. Kwa hivyo amri za Mungu 10 zinaandikwa ndani yetu, na amri za Mungu 10 zikishaandikwa ndani yetu, sasa tunaweza kuzishika amri za Mungu 10 kwa sababu ya kuongozwa na upendo, kujazwa na upendo wa Mungu, kuongozwa na Roho wa Mungu. Na kwa hiyo inawezekana mwanadamu aishi maisha makamilifu ya obedience to the Ten Commandments. Na hii ndio sasa the gospel. The gospel ni wakati mwanadamu ana surrender himself or herself to Christ, na Kristo anapoingia ndani yake kupitia kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaanza kuandika sheria za Mungu 10 sasa. Anabadilisha pole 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 pole, na itafikia sasa mwanadamu anafikia kuwa mtu mkamilifu. Tukijua kwamba saa hii hata ukweli wa Sabato umejulikana, akina Martin Luther hawakuona nuru ya Sabato, lakini sasa nuru ya Sabato imekuja ikiangaza na nuru zingine zinaenda zikiangaza. Sasa reformers walitokea na wataendelea na kutokea as long as kuna kanisa ya Katoliki duniani ambalo liko chini ya mapapa na linafundisha mafundisho mapotovu, lazima kutakuwa na matengenezo. Na ukisoma Revelation chapter 2 tunaona the first reformers. Revelation chapter 2 kuna watu wanaitwa Antipas. Revelation chapter 2 verse 13 inasema hivi, I know thy works, that where thou dwellest, even where Satan's city is, and thou holdest fast my name, and hast not denied my faith, even in those days wherein Antipas was my faithful martyr, who was slain among you where Satan dwelleth. Kiswahili kinasemaje? Najua
Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe waishika sana jina langu,
waishika sana jina langu,
wala hukuikana imani yangu,
wala huikana jina la imani yangu,
hata katika siku za Antipa shahidi wangu,
hata wakati wa Antipa
shahidi wangu
shahidi wangu.
mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Kwa hivyo kulipotokea the bishop, the office of, wakati kanisa la Katoliki liliweza kuondokea Kristo kama kichwa chake na msingi wake, na wakasimamisha bishops kama the foundation na the head of the church, kukatokea ofisi ya papa ama father. Sasa kulitokea immediately, kukatokea watu ambao wanaitwa Antipas. Hawa ni reformers ambao walipiga man kuwa the head of the church, wakapiga bishop kuwa the head of the church. Na through reformation inaanza na kumuinua Kristo kama the foundation of the church, the head of the church, the only mediator between God and man. Hiyo ndio matengenezo ya kweli yanaanzia pale, kuinua Kristo kama kichwa cha kanisa, msingi wa kanisa, mwombezi pekee wa kanisa. Pia Reformation inainua Bible above the visible church. Hebu tusome hiyo Great Controversy. Reformation inainua Bible above the visible church.
Above the visible church.
Great Controversy inasema hivi, wacha nikupe peji.
Great Controversy page 203, 203.4.
203.4
Ehe.
inasema hivi: the principles contained in this celebrated protest,
Kanuni zilizokuwa katika hii celebrated protest, yani ni nini na Kiswahili hiyo?
Protestanti ambao ulishangiliwa,
The principles contained in this celebrated protest
constitute the very essence of Protestantism. Jumuisha
inajumlisha ile hasa kiini cha Uprotestanti.
Now, this protest opposes two abuses of man in matters of faith.
Ati sasa hii protest, tumesema protest ni nini?
Uprotestanti.
Uprotestanti unapigana na matumizi mabaya aina mbili.
The first is the intrusion of civil magistrate
Ya kwanza ni kujiingiza kwa civil magistrate,
and the second, the arbitrary authority of the church.
yani kwa kanisa, kujiingiza kwa civil magistrate. Hiyo ni nani? Ni serikali.
Ni serikali kujiingisha katika mambo ya imani.
Ni kitu gani makanisa ya Kiprotestanti, Protestant pastors wiki hii kuna wale ambao wiki hii kuna kwa sababu ya hii mswada wa Religious Organization Bill 2024, unajua serikali iliambia watu watoe maoni kuhusu hii mswada ambayo ilitengenezwa baada ya Shakahola. Hii mswada ambayo inaitwa the Religious Organization Bill 2024, sijui kama nimeibeba. Ndio hii. Si mnajua hii mswada serikali iliambia watu watoe maoni, hata waandike email, ambayo inaitwa the Religious Organization Bill, iliandikwa baada ya Shakahola. Sasa kuna makanisa waliketi chini wakaipiga, kwa hivyo sio tu sisi tuko na shida na hii, wakaambia serikali, "Keep off church, clergy tells state." Unaona kuna makanisa, viongozi wa makanisa bado wanapiga hii, sana sana makanisa yale madogo madogo, wanaambia serikali, Keep off church, clergy tells state." Kwa hivyo tuombe sana hii isipite. Mungu aendelee na kushikilia hii. Mungu ainue watu wengi ambao wata protest against hii, kwa sababu hii ni serikali hii. Sasa hapa nasema kwamba hapa inaendeshana hii Great Controversy inasema kwamba the intrusion of the civil magistrate, kwa hivyo ni state kucontrol church, state kuregulate church.
Church. Church.
Hiyo Uprotestanti unapiga hiyo, Uprotestanti unapiga state controlling the church. We should be the foremost katika kukataa hiyo. Alafu ingine, the second,
The second, arbitrary authority of the church.
Ya pili ni kanisa kutumia mamlaka isiyo yake. Si katika lesson tumesoma kanisa iko na mamlaka, kanisa iko na mamlaka, lakini kanisa saa ingine inatumia mamlaka
Isiyo yake.
isiyo yake, na kwa hivyo ni vizuri kubalance kati ya kanisa kutumia mamlaka yake vizuri na kanisa kutumia mamlaka yake vibaya.
Vibaya.
Kwa hivyo sasa tunaona kanisa la Kirumi lilitumia mamlaka kanisa vibaya, na sio tu kanisa la Katoliki, hata kanisa la England ambayo ilitokana na Reformation. Reformation ilianza na nani? Tulisikia last Sabbath. Who was the morning star of the Reformation? John Wycliffe ambaye alikuwa wa England, na ukatokea wengine wengi. Sasa ndio ukakuja hata kutokea mafarakano kati ya King Charles VIII, King Henry VIII na the Pope. Kukawa sasa King Henry VIII alikuwa anataka kuoa mke, kutupa mke wa kwanza aoe mwingine.
Wakapata wakakosa kuelewana na Papa akamwambia asifanye hivyo, lakini akaendelea mbele kufanya hivyo. Kwa hivyo matengenezo hayakuja na King Henry. Matengenezo ya England hayakutokana na King Henry. Kulikuwa na reformers ambao ni akina John Wycliffe, kulikuwa na wengine wengi sana, kulikuwa na wengine wengi sana ambao walikuwa kule Britain, England. Na kwa hivyo sasa Church of England pia ikainua king kama the head of the church.
Of the church.
Unaona makosa alifanya, wakainua badala ya Pope, sasa ikawa ni the king of England, akafanywa the head of the church. Na no wonder kanisa la England liliweza kushikana na serikali na likapersecute Puritans.
Of the church.
Puritans ndio walikuja kutoroka mpaka west. Kwa sababu kanisa la England pia intrusion. Kwa hivyo ya pili ambayo Uprotestanti unakataa the arbitrary authority of the church, yani ni kanisa kujitwalia mamlaka ya serikali, ama ile tunaita kanisa na serikali kushika kanisa sasa likitawala serikali. Ya kwanza ni serikali ikitawala kanisa, ikiregulate kanisa. Ya pili ni kanisa likijaribu kuingia katika masuala ya siasa na pia kujaribu kutumia mamlaka yake vibaya kulazimisha dhamiri za watu.
The what?
Kanisa halistahili kulazimisha dhamiri za watu. Yeah. Kwa hivyo inaendelea na kusemaje?
Protestantism said instead of these abuses,
Ati Uprotestanti
sets the power of conscience above the magistrate
unasema kwamba uhuru wa dhamiri above the magistrate. Kwa uhuru wa dhamiri unaweka, Uprotestanti unaweka uhuru wa dhamiri juu ya serikali, state,
and the authority of the word of God above the visible church.
na mamlaka ya neno la Mungu juu ya kanisa ambalo sasa linaonekana. Mnaelewa eh? Kwa hivyo kanisa liko na mamlaka ile tumefundishwa na viongozi wa kanisa wako na mamlaka, lakini ni wakati tu wanainua the authority of the word of God.
Neno.
Yeah, ni vizuri kuelewa hivyo sababu makanisa ya Kiprotestanti, hata kanisa la Rumi, hata kanisa la Sabato saa hii wanainua mamlaka ya kanisa, lakini hawafuati neno. Lakini neno la Mungu ndio iko na authority over the visible church. Na kwa hivyo kanisa liko na authority, lakini ni authority from the word of God ambalo sasa limepewa na Kristo. Neno la Mungu, Kristo ndiye aliamuru, alitoa lile neno. Kwa hivyo nafikiri tunaelewa hapo eh? Uprotestanti unainua the word of God above the visible church. Na kanisa ili litumia authority linahitaji basi kuinua the word of God, because the word of God ndio iko na authority. Na kanisa likibeba the word of God linakuwa na authority. Yeah. Hebu endelea.
And the authority of the word of God above the visible church. In the first place, it rejects the civil power in divine things.
Katika nafasi ya kwanza
It rejects the civil power in divine things.
inakataa nguvu ya kiserikali katika mambo.
Ya serikali matakatifu.
Kwa hivyo kanisa, Uprotestanti unakataa hii. Uprotestanti unakataa hii. Hii tunahitaji kuikataa. Hii inaondoa Uprotestanti.
Protestant.
Hii bill ikipita inapita inaondoa Uprotestanti. Maana civil power inatumia mamlaka ya serikali. Serikali endelea.
And says with the prophets and apostles,
Na inasema pamoja na mitume na manabii
we must obey God rather than man.
lazima tutii Mungu badala ya wanadamu.
Wanadamu. In the presence of the crown of Charles V,
Ati mbele ya taji ya viongozi wa dunia hapa anatumia, anaitwa, alikuwa ni Charles the Fifth,
it uplifts the crown of Jesus.
inainua taji ya Kristo.
But it goes further, it lays down the principles that all human teaching should be subordinate to the oracles of God.
Lakini pia inaendelea mbele na kuweka msingi ya kwamba, kuweka chini kanuni ya kwamba mafundisho yote yawe yamesalimishwa Ama yanaendana na mausia ya Mungu, oracles of God, mausia ya Mungu. Aha.
The protesters had moreover affirmed their right to utter freely their convictions of truth.
Ya wana matengenezo waliweza kuamua haki yao ya kuongea ukweli wazi.
They would not only believe and obey, but teach what the Word of God presents.
Kwa hivyo sio tu kuamini na kutii, bali pia kufundisha. Unaona, Uprotestanti unasema kuamini, kutii na pia kufundisha. Kwa hivyo evangelism, religious freedom of war, propagating what you believe.
Worship. Believe.
Believe. Kama sisi mnaamini Papa ni mnyama, mko na haki ya kutangaza hii hiyo.
Hiyo.
Endelea.
And they denied the right of the priest or magistrate to interfere.
Ya, na inakataa magistrate ni serikali sasa na dini kuingilia.
The protest of Spires was a solemn witness against religious intolerance. Pingamizi la Spire.
Uprotestanti au wa hawa walikataa kule kuzuiliwa uhuru wao, religious intolerance.
And an assertion of all the rights of men to worship God according to the dictates of their own consciences.
Na wakasema kwamba kila mtu ako na haki, kila mwanadamu ako na haki ya kuabudu Mungu kulingana na vile hisia yake inafanya nini, inamuelezea. Kwa hivyo hiyo ndio msingi, the essence of Reformation, Protestantism. Na hiyo sasa ilipokubalika, kukatokea makanisa ya Kiprotestanti kama gani, akina Lutheran, akina Anglican, akina Methodist, akina Baptist na mengine na mengine na mengine. Na pia Uprotestanti ulikuwa unatafuta kuweka watu free, makanisa free na pia makanisa free kutokana na utawala wa Papa. Sijui kama mwajua hivyo. Hebu soma Great Controversy page 80.1. Great Controversy page 80.1. Inasema hivi: in the 14th century,
Katika karne ya 14,
wacha nisoma nikitafsiri
jinsi
8 hiyo unasoma tu 8.1. In the 14th century arose in England the morning star of the Reformation. The morning star katika karne ya 14 katokea kule England, Uingereza, ile ambayo inaitwa nyota ya asubuhi ya matengenezo.
John Wycliffe,
Sasa kabla hapo lakini malizia kwanza.
John Wycliffe was the herald of reform,
Ati Yohana huyu Wycliffe ndiye alikuwa mwanzilishi wa haya matengenezo,
not for England alone, but for all Christendom.
sio kwa Uingereza pekee, bali kwa mataifa yote ya Ukristo.
Kristo. The great protest against Rome, which it was permitted
Mapingamizi makubwa ambayo aliruhusiwa kuongea
was never to be silenced.
kinyume na Rumi hayakuwa yazimwe.
That protest opened the struggle which was to result in the emancipation of individual
Sasa hapa ndio point nataka usikie. Ati hayo mapambano ilifungua struggle ni
Hayo mapingamizi yalifungua mapambano
yalifungua mapambano
ambayo
which was to result in the emancipation. Emancipation ni kuwekwa huru, kuwekwa huru of individuals, kwa watu binafsi, makanisa na mataifa.
huru kwa individuals, churches and nations.
Ati haya matengenezo, haya makabiliano yalikuwa yaweke wazi, yaweke huru watu, Individuals, churches na nations. Kutoka kwa utawala nani?
Papa.
Warumi, wa Papa. Kwa hivyo hata sasa hivi ujumbe ambao wa matengenezo haulengi tu individuals, haulengi kuweka huru makanisa, unalenga pia kuweka huru
Mataifa.
mataifa yasitawaliwe na nani?
Papa.
Lakini matengenezo yamekubalika kama yamekataliwa. Unajua sasa Uprotestanti umepigwa ukaisha. Lakini kabla tukuja hapo, Ufunuo 17 ambayo sasa inafanyika ni unabii wa siku za mwisho kutimia, utakuja kurudiwa wakati wa mwisho. Tunaona tena kuna huyu mwanamke ambaye ni Vatican City, ambaye ni the headquarters of the Roman Catholic Church, inaendesha the beast. The beast in the United Nations. Kwa hivyo sasa tena mataifa yamefanya nini? Yametekwa. Kwa hivyo inahitajika, na huyu anaendeshaje mataifa? Through the order of the Jesuit, ndio anaitwa mystery. The second organization inaitwa the Order of the Jesuit. Anaendesha the nation. Mataifa yamenaswa tena, serikali zimenaswa. Pia anaitwa the mother of, kwa hivyo kumaanisha kwamba pia makanisa yametekwa makanisa yametekwa, hata kanisa la Sabato limetekwa. Leadership ya makanisa yote sasa hakuna leadership ya makanisa ya kanisa ambayo iko huru. Leadership za makanisa yote, iwe ni Anglican. Sijuzi King of England, King Charles alienda wakaomba pamoja na Pope. Kwa hivyo unaona makanisa yametekwa. Makanisa ya Lutheran 1999 walisemaje? Walisema the protest is over 1999. Na juzi kuna yule mhubiri alikuwa anaitwaje? Palmer. Anaitwaje jina lingine? Palmer, ambaye alisema Luther protest is over. And you tunamuitaje? Palmer yule ambaye wali na Pope Francis.
Cole Palmer.
Alikuwa anaitwa Palmer. Palmer, hilo jina lingine linanipita. Kwa hivyo makanisa yametekwa tena. We need to continue protest. Na protest haikuanza na Luther. Hebu some Review and Herald. Ni Protestant ilianza na nani? Protestant ilianza na nani? Great, kitabu cha Review and Herald inasema hivi. Andika tu Review and Herald, June 1, 1886. RH June 1, 1886. Christ was a Protestant. Kristo alikuwa ni Protestant. He protested against the formal worship. Aliweza kuprotest kinyume na ibada ya
Alipinga ibada ya mifumo.
mifano of the Jewish nation, ya taifa la Kiyahudi.
Paragraph
Sijaweka paragraph, nafikiri hapo 12 huko katikati.
Ni chapter ngapi? Hebu angalia kwa ni chapter.
Hata chapter sijaweka. The
inaanza.
RH.
Review and Herald, June 1, 1886. Andika tu chini, utaitafuta baadaye. Christ was a Protestant. He protested against the formal worship of the Jewish nation who rejected the counsel of God against themselves. He told them that they taught for the doctrine the commandments of men. Akawaambia kwamba walikuwa wanafundisha mafundisho ambayo maagizo ambayo ni mafundisho ya wanadamu. Ni wapi anawaambia kwamba mnafundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu? Ni Matthew chapter 15 na pia Luka chapter 7 verse 7. And that they were pretenders and hypocrites. Hiyo ni wapi aliwaambia kwamba nyinyi ni ma hypocrites? Wazi akaambia viongozi wa dini ni hypocrites. Matthew 23 aliwaambia enyi wanafiki, Mafarisayo na Masadukayo wanafiki. Na mnajua kuna sheria zinaenda kuwekwa leo. Leo hivi Yesu akija leo aanze kuitaita watu hypocrites, atafu. Si mmejua kuna sheria zimewekwa Kenya, huwezi kuitaita watu majina mengine. Si mnakujua hizi viru bado ziko zimewekwa na serikali ya kwamba
Matamshi ya chuki, wanasema ni matamshi ya chuki.
Cyber Crime Act ya kwamba ni defaming the other Yesu akija leo aanze kuitaita watu hypocrites, viongozi wa dini, ataitwa, atafungua mitandao, ataondolewa kwa kutumia social media. Ndio hii biru ni mbaya sana, hii biru ni mbaya sana. CS tunakumbuka aliita Herode Fox. Akasema mwambie huyo Fox niko hapa leo na kesho na ya, lakini leo kuita wengine majina kama yale unafungwa na unaondolewa kwa mitandao. Lakini tunasikia Yesu aliweza kuwaita hypocrites na pia akawaita pretender, like white sepulchres, kama makaburi yaliyo meupe.
Meupe.
They were beautiful without, yalikuwa nje
Pambwa.
ni akina nani wanajipamba nje sana, wanavaa mavazi meupe kuanzia kofia kuja si ma priests, ma bishops, ma popes, hata kiatu ni nyeupe. Na hii pia si manabii wa uongo pia Kenya wanafanya hivyo, yani duniani hata wengine. Yesu anasema jihadhari na manabii wa uongo ambao wanakuja wamejiingiza kwenu wakiwa wamevaa mavazi ya mwana kondoo, lakini mle ndani mbwa mwitu waka. But within full of impurity and corruption. The reformers dated back. Sikiza hii point, the reformers dated back to Christ and the apostles. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni reformer, mitume walikuwa ni reformer, ni reformers. They came out and separated themselves from a religion of forms and ceremonies. Walitoka nje wakajitenga na dini ya mifano na ceremonies. Ceremonies ni nini? Sherehe. Dini ya mifano na sherehe. Dini ya mifano na sherehe. Luther and his followers did not invent the Reformed religion. Luther na wafuasi wake hawakuanzisha dini ambayo ya matengenezo imetengeneza. They simply accepted it as presented it by Christ and the apostles. Wao walipokea tu kama vile ilifunuliwa na Kristo na mitume. The Bible is presented to us as a sufficient guide. Biblia inafunuliwa kwetu kama kiongozi ambaye anatosha, but the Pope and his workers remove it. Lakini mapapa na watendakazi wake wanaifanya nini?
Wanaiondoa.
Wanaiondoa. Wakati wa Dark Ages, mnakumbuka kuna wakati Biblia ilipigwa marufuku na upapa, hata kule England. Kile kilisaidia Reformation kuendelea England kwa sababu hakukuwa na sheria ilikuwa imewekwa kupiga marufuku Biblia. Akina John Wycliffe, akina William Tyndale wakachapa Bibles hata katika New Testament. Kwa hivyo lakini mapapa walikuwa wamepiga Bible marufuku. As if they were a curse, it was a curse, kama ni kana kwamba ni laana, because it exposes their pretensions and rebuke their idolatry. Oh, Mungu asaidie. Matengenezo lazima yaendelee mbele na itaendeleshwa na akina nani hiyo kuwa tunasoma Great Controversy. Great Controversy itaendeleshwa na akina nani? 148.4 itaendeleshwa na akina nani? Hebu sikia ni akina nani wataiendelesha GC 148.4, especially wakati huu GC 148.4
It is to be continued to the close of this world's history.
itaendeleshwa mpaka mwisho wa historia ya ulimwengu huu.
Luther had a great work to do, reflecting to others the light which God has permitted to shine upon him.
Ya, kwa hivyo itaendeleshwa na wale ambao watakuwa wanaendelea. Sasa tumalizie na haka. Ni kitu gani saa hii kinafanyika kwa mataifa ya dunia? Kuna vitu vinaitwa anarchy na revolution. Tanzania si tumesikia kuhusu news vile mataifa mengi ya dunia kuna anarchy na revolution.
Na hii anarchy na revolution hii inatokana na watu ya kwamba wanaona serikali zinawanyanyasa. Mnakumbuka, na pia matajiri wananyanyasa masikini. Matajiri wana accumulate power, resources na kila kitu kwa wao. Sasa wanapo accumulate, sasa wananyanyasa maskini, nao maskini sasa wanakuja pamoja kwa ajili ya kutetea haki zao. Sasa mnajua hiyo ni matunda ya upapa kutawala serikali, na hii ilifanyika wakati wa French Revolution. French Revolution ni kitu gani kilifanyika? French Revolution, reformer waliletea Reformation Ulaya. Reformer sawa, tumesoma wakaleta Reformation kule Ulaya. Sasa kuna mataifa yalikubali Reformation na mengine akakataa Reformation. Sasa kuna taifa Reformation iliingia lakini ikasukumwa nje, na hilo taifa ni France. Sasa France ilipoletewa Reformation wakaipiga na kanisa la Kirumi likazuia watu kupokea the gospel. Basi Mungu akaondoa roho wake France. Na sasa Mungu akaruhusu matunda ya kukataa the true gospel izae matunda yake mabaya. Sasa serikali ya kule France, viongozi wakiendeshwa na upapa, especially the Jesuit order, wakanyanyasa watu wa France mpaka watu wa France wakafika mwisho wakasema enough is enough. Enough. Kukatokea ile tunaita the French Revolution ya wananchi wakaanza kupindua serikali, maskini wakaanza kuingilia matajiri. Ikawa sasa ni serikali nayo kukawa na ile tunaita mapinduzi, French Revolution. Mnajua ni Reformation ingesaidia hiyo. Hebu sikia na tujue saa hii hiyo inajirudia. Tunapoona serikali zikinyanyasa watu, nafikiri sisi tunahitajika kwa watu ambao wenye busara kuliko dunia. Tunajua ni huyu anaendesha serikali, ni upapa unaendesha serikali. Kwa hivyo akina anaitwa wa Tanzania Samia, unafikiri nani wana control? Jesuit. Great Controversy inasemaje kuhusu the Jesuit order? Inasema hivi, Great Controversy inasema kwamba vile Jesuit order ingepanda hata kucontrol the kings. Great Controversy page 235.1 inasema kwamba under various disguises the Jesuits worked their way into offices of the state, climbing up to be the counselors of kings and shaping the policy of nations. Ya kwamba Jesuits wakiwa in various disguises, kwa hivyo waliingia wakiwa wakitumia various disguises, wakapanda mpaka ofisi za serikali, wakapanda na kuwa counselors wa kings, Wanaoshauri wafalme.
Washauri wa wafalme.
Akina Samia Suluhu, nani anamshauri ashike wale ambao wanaweza mshinda? Aruhusu tu wale ambao anajua vizuri atawashinda. Si ni Jesuit bado? Hiyo ni kazi ya Jesuit. Wao ndio
Toa mashauri.
wanapanda mbegu ya revolution. Yeah. Na mkubwa hawa hawajali. Kwani mataifa yakipigana nani watakuja kufaidika? Si ni hao tu watakuja na tena mpango wa amani. Wafuruge ile tunaita stability ya taifa. Sasa Great Controversy inasema hivi. Inasema what Education page 228.2. Education 228.2. Education page 228.2. Education 228.2 inasema, unaona, at the same time, at the same time, at the same time, at the same time,
At the same time, anarchy is seeking to sweep away all law.
Ati anarchy ni nini?
Lawless.
Yeah.
Ati hii mambo ya watu kukataa sheria yote, lawless anarchy hii inatafuta kufagia all law, sheria yote.
The centralizing of wealth and power.
Ati kule kukusanya wealth, wealth ni utajiri na power. Sasa Samia Suluhu ni kitu gani? Ana centralize power, ana centralize power, anakusanya power.
Kusanya fedha.
Aha.
The vast combinations for the enriching of few at the expense of many.
Ati kule kukusanya kuwatajirisha wachache na
Kwa gharama ya wengi.
kwa gharama ya wengi, sio inafanyika kila mahali. Wachache wanatajirisha, wanajitajirisha, kunakuwa na masikini wengi. Aha.
The combinations of the poor classes for the defense of their interests and claims.
Kuja kwa pamoja kwa wale ambao sasa ni wa masikini, watetee haki zao.
The spirits of unrest, of riot and bloodshed.
Ni kitu gani kifanyika Tanzania wiki? Riot, unrest
Maandamano.
na maandamano. Aha.
The worldwide dissemination.
Mwagikaji wa damu, wangapi wamekufa? Hata hakujulikani wangapi wamekufa, sababu hata social media zote
Walizima.
zimezimwa zote. Unasikia bloodshed. Alafu
The worldwide dissemination of the same teachings that led to the French Revolution.
kwa hivyo sasa kuna dissemination, kuna mafundisho ambayo yalifanya France iweze kuingia katika French Revolution, disseminations. Kwa hivyo kuna those doctrines, teachings ambazo zilisababisha French Revolution ambazo sasa ziko worldwide, inaitwa order out of chaos.
Worldwide.
You create chaos, kunakuwa na reaction, then unaleta order out of that chaos.
Out of Chaos.
Order of inaitwaje na ki nini?
Latin.
Kilatini order of chaos. Order out of chaos.
Chaos.
Na hata nyuma ya dola kuna kuwa na hiyo triangle na ambayo imeandikwa order of chaos. Kwa hivyo hiyo ni mbaya sana. Alafu oro
All are tending to involve the whole world in a struggle similar to that which convulsed France.
ati hiyo yote inatafuta kufanya ulimwengu, kuleta ulimwengu katika mapambano ambayo yanafanana yale ya Faransa.
Kuhusisha ulimwengu katika pambano. Ufaransa.
Sasa dawa hii yote ni nini sasa? Wacha tumalizie na statement mbili. Great Controversy GC 279.2 inasema kwamba GC 279.2 GC.
With the flight of the Huguenots,
Wewe tusoma yote, nataka tu usome hapo ukimalizia.
the Jesuits alone
Jesus alone, ati ni Jesus pekee
flourished in the decaying nation
waliweza kutajirika ama kunawiri katika taifa ambalo lilikuwa linaoza. Kwa hivyo taifa likioza, Jesuits walikuwa wanatajiri, wana flourish. France inaoza, Jesuits wana flourish. Alafu
and ruled with dreadful tyranny over churches
unasikia walitawala with kwa mabavu, makatawala makanisa kwa mabavu,
kwa mabavu and schools and prisons and galleys.
mashule, prisons. Na unafikiri sasa hivi sasa kama nile ikiandikwaje, they rule the nations, economy, they control even church na all organizations, sectors of zote. Alafu
Ya hiyo imeisha.
imeisha. Sasa ni kitu gani kingesaidia? Okay, Great Controversy pia anasema hivi, inasema kwamba ni Popery ilikuwa imeanza,
Hii ni GC.
ndio nakutafutia, ni Popery ambayo ilianza kazi ambayo Great Controversy anasema it was Popery that Ilianzisha hiyo kazi ambayo atheism ilikuwa inamalizia. Great Controversy, page 276.4. It was Popery that had begun the work which atheism was completing. Kwa hivyo ni upapa ama ni mafundisho ya papa, ni utawala papa ambayo ulianzisha kazi ambayo
Kutomwamini Mungu.
Atheism, kukana Mungu, ilimalizi.
Ilimalizia. The policy of Rome had wrought out these conditions.
Nasikia unajua Daniel chapter 8 verse 20 inasemaje? Through her policy he shall cause craft to fanya to do what? He shall cause craft to prosper.
Prosper.
Kwa policy Rome iko na ile inaitwa wine. Wine pia mwelewa, wine inamaanisha false doctrines na pia ni policy. Policy. Si yule mwanamke ako na wine, anapea watu wine. Those wine ni policy na pia ni doctrine. Sababu Daniel chapter 8 verse 23, by her policy he shall cause craft and
8 verse 25. And through his policy also he and through his policy also he shall cause craft to prosper in his hand,
inakuwa 23, through his policy craft through his policy. Huyu ni little horn ambaye ni Rome, especially in its papal face, angecause what to prosper?
shall cause craft to prosper in his hand, and he shall magnify himself in his heart.
Yeah. Kwa hivyo sasa hii policy inakuja kufanya ajimagnify mse. Yeah, hii inakuja kufanya upapa kujimagnify Tanzania, Kenya, katika mataifa yote.
Design,
Sababu sasa wanakuja kama mediators wale ambao wanaleta suluhisho. Sasa anasema turudi hapo, the policy of Rome had wrought out those conditions, ya kwamba sera za Rumi zilikuwa zinaleta hali hiyo social. Sikiza hii, kuna social, kuna
social,
political. Tanzania ni kini gani kinakula? Political, si ni political?
siasa,
Si ni political, si ni siasa? And religious that were hurrying France on to ruin, ambayo ilikuwa inaharakisha France katika
uharibifu.
uharibifu. Sasa kitu kingesaidia ni gospel tu, na hii ndio tunamalizia nayo. Gospel tu ndio ikesaidia, gospel tu ndio ikesaidia.
Nisaidia.
Great Controversy 279.3. Kwa hivyo hata sisi gospel ndio itaokoa dunia. Inasemaje? Great Controversy 279.3
The gospel would have brought France to the solution of those political social problems.
inasema hivi ati gospel
The gospel,
habari njema ingeletea France suluhisho ya
those political and social problems.
hata shida ambayo iko Tanzania, shida ambayo iko Kenya, si hata Kenya kuna shida kubwa ya politics, si hata Marekani. Ulisikia Trump wameanza kudai ya kwamba anastahili kuongoza nafasi nyingine miaka mingine. Wamesema kwamba wale ambao wana control inaitwaje ile Heritage Foundation,
Heritage Foundation,
wanaitaje 25,
Project 2025.
wale ambao wana control Project 25 wanasema kwamba Trump anastahili kupewa third term.
Third term.
Sasa hii itazaa revolution. Kwa hivyo sasa anasema gospel, rudia,
The gospel would have brought to France the solution of those political social problems
political na social problems.
that baffled the skill of her clergy, her king and her legislators, and finally plunged the nation into anarchy and ruin.
Kwa hivyo gospel ndio inaanzia kufundishwa. Revelation 18, the gospel of the kingdom ambayo inafunua nani?
Papa.
The Babylon, inafunua the system of Babylon, ndio mataifa warudie katika hali yao ya kwamba wakubali Kristo awatawale. Endelea.
But under the domination of Rome, the people had lost the Savior's blessed lessons of self-sacrifice and unselfish love.
Unasikia pia watu walikuwa wamepoteza katika mafundisho ya Rumi, watu walikuwa wamepoteza ile kujikana na kupendana, self sacrifice and love. Aha.
They had been led away from the practice of self-denial for the good of others.
Walikuwa viongozi wanafundishwa, hawafundishi kujikana nafsi kwa ajili ya wengine nao
Wengi. The rich had found no rebuke for their oppression of the poor.
ati saa hii kuna makanisa kweli yanarebuke matajiri? Hakuna. Sababu wakirebuke matajiri si watatoka kwa makanisa yale. Kwa hivyo gospel ambayo inahubiriwa saa hii hairebuke matajiri. Matajiri wale wote si wanaenda, akina Ruto si wanaenda makanisa kila Sunday? Si wanaenda makanisa kila Sunday? Unaona? Kwa hivyo they are not rebuked kwa sababu kule the true gospel haifundisha. Alafu
The poor no help for their servitude and degradation. The selfishness of the wealthy and powerful grew more and more apparent and oppressive.
kwa hivyo maskini wakanyanyaswa.
For centuries, the greed and profligacy of the noble resulted in grinding extortion toward the peasant.
Kuna hiyo grinding extortion. Kuna mtu alitafsiri vizuri. Extortion ni kule
Kunyanyaswa. Kuextort mtu ni kumnyanyasa.
kutozwa ushuru mwingi. Sio Kenya inakula Kenya. Wakenya wanalia nini? Si wanalia kutozwa ushuru mwingi. Hata wanalazimishwa kutoa ushuru kwa ajili ya manyumba. Mnaona hizi principles, hizi policies Biblia inazielezea. Spirit of Prophecy ilikuwa zimezielezea. Watu wanapotoza ushuru mwingi wanafika mwisho wao. Endelea usikie.
For centuries, the greed and profligacy of the noble resulted in grinding extortion toward the peasant.
Umefika?
The rich wronged the poor, and the poor
Ati matajiri wakapora maskini
hated the rich.
na maskini wakachukia matajiri. Umefika hapo eh? Sasa kile kitasaidia tumalizia na hii date kwa PP page 536.2.
Vipi?
536.2. Dot 1 and 2 inasemaje? The law PP page 536.
If the law given by God for the benefit of the poor had continued to be carried out,
Kama sheria ambayo Mungu ilipeana na Mungu ya kuwanufaisha maskini ingeendeleshwa,
how different would be the present condition of the world, morally, spiritually, and temporarily?
ingekuwa tofauti aje katika ulimwengu wetu, katika kimambo ya kitabia, kiroho na
Temporary, temperance, temporary.
temporal ni temporal.
Katika mambo ya kawaida.
Temporal yani ile tunaita mambo ya kawaida. Wewe kitu vitu kuwa na vitu vya kawaida. Temporal blessing. Endelea.
Selfishness and self-importance would not be manifested as now,
Ubinafsi na kujiona ukiwa wa mzuri haingeonekana saa hii.
but each would cherish a kind regard for happiness and welfare of others.
Lakini mtu angeweza kumhesabu mwenzake kuwa ni mwema kumliko.
And such widespread destitution as is now seen in many lands would not exist.
Na kule kukosekana kwa wengine ambayo inaonekana katika mahali kwingi haingeonekana. Endelea.
536.2.
2.
The principles which God has enjoined would prevent the terrible evils that in all ages have resulted from the oppression of the rich toward the poor and the suspicion and hatred of the poor toward the rich.
Ya, kwa hivyo hiyo hali ya maskini kunyanyasa matajiri kunyanyasa maskini au maskini kuchukia matajiri haingekuwepo kama hii kanuni ya Mungu ingeweza kufuatwa.
Haingekuwepo.
While they might hinder the amassing of great wealth and the indulgence of unbounded luxury,
Ati hii ingezuia watu kujikusanyia utajiri mwingi, amassing of mass wealth, na si ndio inafanyika hata leo.
well,
Mnajua ni utajiri gani umekusanywa na matajiri? Kwa sana kanisa la Katoliki limekusanya utajiri mkubwa sana, utajiri mkubwa sana. United Nations wamekusanya utajiri mkubwa sana. Political leaders wamekusanya utajiri mkubwa sana, mashamba makubwa sana. Unapata mtu mmoja anaweza kuwa na Central Province ni kama yake, mashamba yake yote ikiletwa pamoja, na maskini unapata watu hata hawana
shamba.
kashamba. Endelea.
They would prevent the consequent ignorance and degradation of tens of thousands whose ill-paid servitude is required to build up those colossal, colossal fortunes.
Hiyo ingezuia tu, gospel ingezuia watu kujikusanyia mali. Aha.
They would bring a peaceful solution to those problems,
Ingeleta suluhisho ya amani kwa shida hizo
suluhisho ya amani kwa shida hizo that now threaten to fill the world with anarchy and bloodshed.
ambayo sasa ina threaten, inatishia kuleta dunia kitu kinaitwa anarchy and revolution.
Inatishia.
Kwa hivyo naamini kama dunia ingekubali mashauri ya Bible, serikali zingekubali mashauri ya Bible, hata wasome vitabu za Dada White, shida ambazo tuko nazo hazingeku. Lakini sasa Mungu asaidie watu wake. Tunapohubiri Injili tujue inahusisha mambo mengi pia. Lazima watu wafundishwe shida ya wakati wa mwisho ni gani? The last days, perilous times are. 2 Timothy chapter 3 verse 1. In the last days perilous times shall for men will be lovers of themselves more than lovers of God. Inasemaje?
2 Timothy chapter
3 verse 1.
3 verse 1 inasema, "This know also, that in the last days perilous times shall come.
Ujueni ya kwamba wakati wa mwisho nyakati za hatari za kuwepo,
For men shall be lovers of their own selves,
maana watu watakuwa wenye kupenda wenyewe.
covetous, boasters, proud, blasphemous, disobedient to parents, unthankful."
Kwa hivyo Mungu asaidie tuhubiri gospel. Tumesikia gospel na tumesikia kuendelesha gospel reformation. Kwa hivyo Mungu atupe hekima sana tuhubiri, tuendeleze reformation, na inaweza saidia kuleta solution ya shida ambazo zina threaten dunia yote kuwa na anarchy na revolution. Tuombe tukimalizia. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ndani ya neno lako umetupea suluhisho ya matatizo ambayo yanakula ulimwengu wa kisiasa, ulimwengu wa madhehebu, ulimwengu wa watu. Umetupea Injili kama suluhisho ya hiyo yote, ambayo ndani ya Injili kuna sheria 10, sheria za upendo, sheria za kukupenda na kupendana sisi kwa sisi. Tunaombea ulimwengu wote, tunaombea mataifa ya ulimwengu, tunaombea viongozi wa siasa uweze kuwaweka huru kutokana na utumwa wa upapa, sera za upapa. Tunaombea taifa la Tanzania, tunamwombea Samia Suluhu, umsaidie akubali kuongozwa na kanuni zako, kanuni ambazo ni za kutawala kwa njia ambayo ni ya haki. Hata Kenya pia tunaona kuna hizo shida, ni vile tu imetulia kidogo. Tunaomba malaika wako wenye nguvu waweze kushikilia, tusaidie. Kama kuna kitu ungependa tuseme kuhusiana na mambo haya, Yesu, tunaomba utupe hekima kuongea mambo haya, maana tumesikia matengenezo ambayo yalianzia na Martin Luther, John Wycliffe, yakaendeleshwa na akina Martin Luther na wengine, itaendeleshwa na sisi ambao tutakuwa tunaishi wakati wa mwisho. Na tumesikia matengenezo yangeondoa shida hii. Tusaidie Yesu, tusaidie, inua watu ambao wataongea na sauti ambayo itasikika hata kwa wale ambao wako katika mamlaka.
Katika jina la Kristo tunaomba na hata kuamini.